Kama wewe ni mwanabiashara, kama wewe ni customer, leo nataka tuongelelee mambo ya customer ambao anakuja kwako kazini, vile sasa hana pesa na ako na kadeni kengine kwa biashara yako. Sasa kenye anafanyaga ni kungojea customer wengine wanunue, wakishanunua yeye anaingia. Akiingia anakuuliza, sasa kwana atia? Saa hizo hakuna customer mwingine wako na yeye, ni nyinyi tu ni wawili. Anakuambia sasa, ndiramenya nĩ gũthũku mũno, na ndiramenya nĩ ngũikarĩirie gathirĩ gaku, no nĩ ngũkũnengera ndona nĩ kũrĩa ndĩraruta wĩra itarĩ ndĩrona wĩra. Hiyo tabia tunaiambia ikome. Saa hizo anakusungu, anabeba anaenda. Haya, kuna mwingine na yeye kwa maana amejipea class the high, tuseme ako smart, beautiful and giant, ako na nguvu, na yeye juu hataki kusikika kenye ananunua juu ana tupesa twake ni kidogo, na yeye anakuja customer, jera customer niambie jera rĩngĩ, anakuambia ni wewe nataka kuongea na wewe. Akimaliza customer zako zote zikitoka, anakuambia nilikuwa nataka kasukari kwota na kachuvi ya 10. Maisha ni magumu. Eh? Hiyo ni lazima. Ama anakuambia fanya hivi, baada unipatie kwota sukari, nipatie nusu. Hiyo ingine nitakuja kukuongezea siku hiyo ingine nikikuja, niandike deni. Niandike kadeni. Kisha akienda, unaenda kwa butchery, unakuta watu wengi wamejaa kwa laini, wengine wananunua ka 50, wengine ya so juu na yeye amejipea class, Penye ako beautiful, ako sawa na ako na kachwani. Sasa anakuambia huyu leo nataka kununua ile kubwa sana, watu wakitoka, anakupea kachwani. Akikupea kachwani anakuambia hii ni kubaya sana na sikukuwa nadhania hawa watu watasema nini, watanishukia. Kwa hivyo niwekee hako kamsi. Hiyo tabia mmeziona nyinyi? Kama mmeziona, follow, like and subscribe. Kuja kesho tuongelelee mambo kama hiyo. Kr, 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 ndio hiyo kengele. Tosheka na Kenya uko nacho, Mungu amekubarikia nayo, hiyo ndio hiyo kengele.